بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi na watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, ninawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, tukiwa kwa sasa tunaangalia juu ya fani ya fiqhi na tukiwa tunaangazia juu ya vipindi vya kidato cha tatu katika mada mbalimbali. Kipindi kilichopita na vingine tulikuwa tumeangalia falsafa ya shahada, maana ya shahada katika maisha ya kila siku, na vile vile tukaangalia juu ya falsafa ya swala. Leo tutaangalia juu ya falsafa ya utoaji wa zaka na sadaka. Katika kuangalia hili falsafa ya utoaji wa zaka na sadaka, tutajikita katika mada kuu nne. Kwanza, umuhimu wa utoaji wa zaka na sadaka. Pili, tutaangalia juu ya lengo la zaka linavyofikiwa. Na tatu, tutaangalia ukusanyaji na ugawanyaji wa zaka kijamii, na vile vile tutaangalia kwa nini lengo la zakati na sadakati halifikiwi. Kipindi cha leo tutaangalia tu mambo mawili: umuhimu wa utoaji wa zaka na sadaka, na vile vile lengo la zaka na sadaka linavyofikiwa. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Hebu tuanze kwa kutazama umuhimu wa kutoa zaka na sadaka. Jambo la kwanza ni kuwa zaka ni nguzo ya tatu ya Uislamu, kama alivyosimulia Abdallah bin Umar radhiallahu anhum, iliyonukuliwa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Jambo la pili ni kuwa kutoa vile Allah alivyoturuzuku ni amri. Zaka ni nguzo, lakini kutoa vile ala Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoturuzuku ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyobainisha Mwenyezi Mungu katika sura ya 14 aya 31 na sura ya pili aya 254. Mwenyezi Mungu anasema, waambie waja wangu mlioamini wasimamishe swala na watoe katika vile tulivyowaruzuku kwa siri na kwa dhahiri, kabla haijafika siku isiyokuwa na kujikomboa wala urafiki. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kwamba kumbe zaka ni muhimu kutoa kwa sababu ni amri. Lakini jambo la tatu ni kuwa utoaji wa zaka ndio kitambulisho cha Uislamu wa mtu, na kuacha kutoa zaka kwa makusudi ni alama ya kuritadi, yani ni alama ya kujitoa nje ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nimeamrishwa nipigane na watu wote mpaka washuhudie kuwa hapana mola ila Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, na wasimamishe swala na watoe zaka. Hii ni katika hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa na Imam Bukhari pamoja na Imam Muslim. Jambo la nne linaloonyesha kwamba utoaji wa zaka ni muhimu ni lile la utoaji kwa ajili ya Allah ni kitambulisho cha uchamungu wa mtu na ni bishara ya kufuzu. Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara sura ya pili aya ya pili na tatu, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Allah ambao huyaamini yasiyoonekana na husimamisha swala na kutoa katika vile tulivyowapa. Kwa hiyo kutoa katika vile vilivyowapa ni dalili ya kuonesha kwamba fulani ni mcha Mungu. Jambo la tano ni kwamba kutotoa zaka na sadakati humhilikisha mtu duniani na akhera. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 92 aya 8 na 10 hadi ya 10, na afanyaye ubahili asiwe na haja na viumbe wenzake na akakadhibisha mambo mema, tutamsahilishia njia ya kwenda motoni. Kwa hii ni miongoni mwa bishara kwamba mtu kama hatoi zaka wala hatoi sadaka, basi ni dalili kwamba ataangamia hapa duniani na kesho ya akhera. Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, yule ambaye Allah amempa mali lakini hatoi zaka, mali yake itageuzwa kuwa nyoka mkubwa mwenye sumu kali Atomviringisha shingoni mwake katika siku ya hisabu na kumuuma. Nyoka huyu atasema, mimi ni mali yako, mimi ni hazina yako iliyohifadhiwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma hizo aya, wala msiwaone wale ambao wamefanya ubakhili katika yale aliyowapa Allah katika fadhila zake kuwa ni bora kwao kufanya ubakhili huo. La, ni vibaya kwao. Watafungwa kongwa, yani madunde ya kunasa shingo, na yale yaliyofanyia ubakhili siku ya Kiyama. Na urithi wa mbingu na ardhi ni wa Allah, na Allah ana habari za yote mnayoyafanya. Katika sura ya 3 aya 180 ndio aya ambayo alisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyingine katika hadithi ya kusisitiza juu ya umuhimu wa kutoa zakati na sadakati, kwamba usipofanya utaangamia. Abu Huraira radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, kwa jina la Bwana wa Kaaba, wako katika hasara kubwa. Masahaba wakauliza, ni nani hao yeye Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ninaapa kwa yule ambaye ameshikilia uhai wangu mikononi mwake, kwa yoyote atakayekuja na akaacha ngamia, ng'ombe, kondoo au mbuzi bila kuwatolea zakati, wanyama hao watahudhurishwa siku ya Kiyama wakiwa wanene kuliko walivyo hapa duniani. Kisha wanyama hawa watakuwa wanampiga kwa pembe zao na kuwakanyaga kanyaga kwa kwato zao mpaka wote wamalizike kuhesabiwa, yaani kwa muda wa miaka 50,000. Kumbuka siku moja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyobainishwa katika Qurani, ni miaka 50,000 hapa duniani. Kwa hiyo ina maana tunapewa siku ya Kiyama itakuwa ni moja, lakini tujue siku moja hiyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miaka 50,000. Kwa hiyo watakuwa na kanyago kwa kato siku hizo, hiyo moja ambayo ni miaka 50,000 ya hapa, kama alivyosimulia Imam Bukhari na Imam Muslim. Lakini la pili ambalo tulizungumza kwamba tutalizifanyia kazi katika kipindi hiki cha leo ni kuainisha lengo la zakati namna linavyofikiwa. Lengo la zakati ambalo limebainishwa katika sura ya 9 ya 103 ni kuitakasa na utakaso wa mali na nafsi ya mja. Mwenyezi Mungu anasema, chukua sadakati katika mali zao, watakase kwa ajili ya hizo na kuwataja kwa vizuri mbele yangu na uwaombe dua. Ibn Abbas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha zakati kwa sababu nyingine ila ni kuitakasa mali iliyotolewa. Hebu tuangalie namna inavyotakasa. Zaka inatakasaje? Kwanza inatakasa mali ya mtoaji. Ipo fursa ya wengine katika mali ya mtoaji, na kama alivyosema katika sura ya 51 ya 19, na katika mali zao ilikuwepo haki ya kupewa maskini aombaye na ajizuiaye kuomba. Kwa hiyo mtu anapotoa, maana yake ametoa lile fungu ambalo hapaswi kuwa nalo. Hilo atakuwa amekabidhi kwa wale wanaofikisha kwao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza huepukana na haki za wale wanaostahili kupewa zaka. Jambo la pili, mtoaji hujua kuwa kutoa huko hakustahiki kama chumo lake si halali, hivyo atafanya juhudi kuchuma kwa halali. Kwa hiyo haya mambo mawili yanatakasa mali ya mtoaji. Jambo la pili ni kwamba zaka na sadakati huitakasa nafsi ya mtoaji. Muislamu anapotoa zakati na sadakati kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi humfanya mtu huyo aondokewe na uchoyo, ubakhili, upupiaji mali, majivuno, kiburi, dhulma na maovu mengine yatokanayo na umiliki wa mali. Nasema kwamba humfanya mtu aondokewe na uchoyo, ubakhili, upupiaji mali, majivuno, kiburi, dhulma na maovu mengine yatokanayo na umilikaji wa mali. Hili ni jambo la pili ambalo hufanywa na zaka na sadaka, na ni sababu ya mja kufutiwa madhambi na kustahiki pepo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 61 aya ya 10 na hadi ya 12. Enyi mlioamini, je, ni kujulisheni biashara itakao kuokoeni na adhabu iumizayo? Basi biashara yenyewe ni hii, muaminini Allah na mtume wake, na mpiganie dini ya Allah kwa mali zenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa mnajua. Mkifanya haya, nini matokeo yake? Atakusameheni dhambi zenu na atakuingizeni katika mabustani yapitayo mito mbele yake, na atakupeni maskani mazuri mazuri katika mabustani ya milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Mwenyezi Mungu analieleza hilo. Hiyo ni kwa upande wa nafsi ya mtoaji. Nafsi ya mpokeaji naye, kwanza Kukosa mali kwa umaskini kunamchanganya mtu. Hii ni kwa sababu anaweza kumdhania Allah vibaya kuwa ni muonevu na anapendelea. Fanaudhu billahi min dhalik, kwamba mtu akadhani kwamba kwa kuwa hana mali basi Mungu ana uonevu, kwa nini wengine ni waovu, amewapa mali mimi ameninyima? Hapana. Badala ya kujenga tabia ya unyonge, udhalili, husda, uadui, chuki na uhasama na tabia nyingine mbaya, zaka humfanya kazi ya utakaso huu, kwani matajiri wanatekeleza walivyoamrishwa na wao pia wanatekeleza walioamrishwa kwa kupokea haki yao waliopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, zaka inatakasa jamii ya Waislamu, kwani kila mmoja atakuwa na uwezo wa kimwili na kisaikolojia wa kufanya kazi kwa juhudi zake zote. Wote wanajua kawa katika Uislamu uvivu na uzembe ni haramu, lakini wale watakaopewa zaka na sadaka mara moja tutayatendea chumo la halali, ili nao ikibidi wawe ni miongoni mwa wanaotoa. Pia inajenga uhusiano wa matajiri na maskini ambao unajengwa kwa njia ya kusaidiana kwa zaka na sadaka na kuwafanya washikamane. Katika harakati zote za kusimamisha na kuuhami Uislamu, ni kazi ya kundi lote hili, matajiri na maskini, kuwa kwa pamoja wakitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika sura 61 aya 4, kwa yakini Allah anawapenda wale wanaopigania njia yake safusafu, yani mkondo mmoja, kana kwamba wao ni jengo lililoshikamana au lililokamatana barabara. Jambo jingine ambalo linaonekana katika hii ni kwamba uchumi wa jamii utakuwa na baraka, kwani kila mmoja atajitahidi kutumia chumo la halali ambalo litamfanya aweze kutoa zaka na sadaka. Hivyo udhalimu, wizi, ujambazi, kamari, riba, hongo na rushwa vitatoweka na kumhamasisha kila mmoja kuchuma kwa juhudi zake ili aweze kuhakikisha kwamba anachokichuma anaweza kutolea zaka na sadaka, na hivyo jamii itakuwa ni yenye kudumisha amani. Kwa kipindi chetu kijacho tutaanza kuangalia, je, ukusanyaji na ugawanyaji wa zaka katika jamii inakuwaje? Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.